Yani upande wa baba mdogo. So walifariki wawili, ndo mama yao kafuata. Walikuwa wote mkoani wamelazwa, na baada ya hapo waligundulika na tatizo la ini kwa sababu wanasema wamekula sumu. Watoto huyu aliofariki wa kwanza ana miaka 4 na huyu wa pili ana miaka 7, yuko darasa la kwanza. Alikuwa anaishi na watoto wake. Mmoja huyu mkubwa alichukuliwa na baba mdogo wake, alivyokataa shule akamchukua akampeleka madrasa huko Kondoa. Kwa hiyo hao wengine alibaki nayo, alikuwa anaishi naye hapa. Maisha yake kabla ya mauti kumkuta, tulimpeleka hospitali ya zahanati hapa Nakwa. Baada hapo alipewa dawa akaja nyumbani. Hiyo dawa alitumia usiku. Usiku huo alizidiwa, asubuhi palipokucha alimuita yule jirani wake hapa karibu. Huyo jirani alikuja, alivyokuta hali.